Harakati za kufuatilia taarifa hii, mwandishi wetu Muthoni Brenda yupo katika eneo la tukio na hivi sasa tunaungana naye kwa namna ya simu ili atueleze ni kipi kinaendelea kwa sasa. Muthoni Brenda, hali ikoje kwa sasa?
Naam, asante sana Joash Onsare. Tunakukujia moja kwa moja kutoka Mwihoko karibu na kanisa la AIPCA ambapo ndege la Amref lilianguka majira ya saa 8 hivi. Madaktari wawili, wauguzi wawili pamoja na rubani wawili wamefariki katika ajali hii. Ndege hili liliangukia nyumba za kukodisha na kufikia sasa serikali imethibitisha vifo vya watu wawili. Uchukuzi wa kutafuta miili bado unaendelea, kwani kuna msichana mmoja wa miaka 13 ambaye bado hajapatikana. Onsare, waliohudhuria mkasa huu wameeleza kuwa ndege hili lilianza kuyumbayumba na kutoa miale ya moto bado likiwa angani. Inasemekana kuwa rubani huyo alikuwa anajaribu kutua katika uwanja wa Mama Ngina ulio karibu na eneo la tukio. Kufikia sasa ambulensi kutoka Amref, serikali ya kaunti ya Kiambu pamoja na maafisa wa usalama wamesalia katika eneo la tukio, lakini majirani wameombwa kwenda nyumbani na kuwa watulivu. Ni tukio ambalo limewasikitisha wenyeji, kwani hawajawahi kushuhudia tukio kama hili. Tulipofika hapa kama TV47 hayo majira ya saa 8, tulipata huku wamama wakilia, wengine wakipiga nduru, kwani ni tukio ambalo halijawahi onekana. Onsare, jivu limetapakaa kila mahali. Vipande vipande vya ndege pia vimetua katika nyumba za watu, na hiyo ndiyo hali ilivyo hapa katika mji wa Mwihoko. Turudi kwako studioni Onsare.
Na labda Brenda, kuna maswala mengi ambayo yanaendelea kwa sasa, labda wale maafisa usalama walio katika eneo hilo ni maafisa akina nani ama wepi?
Ni maafisa wa usalama wa GSU. Pia tumeona maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Mwihoko pia wamekuwa hapa. Tumeona pia maofisa kutoka shirika la Amref pia wamefika katika kituo hiki.
Naam, shukran sana Brenda Muthoni kutoka maeneo ya Mwihoko, eneo la Ruiru, ili kuweza kutupa tathmini na vilevile taswira kamili kutoka eneo hilo la Mwihoko mjini Ruiru, kaunti ya Kiambu, akisema kwamba maafisa wa usalama wakiwemo maafisa wa polisi, maafisa wa kuweza kuokoa na vilevile wale maafisa wa kijeshi ambao wanashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha wanaitafuta miili ya watu hao sita ambao wamefariki katika ajali hiyo ya ndege ambayo ilikuwa inamilikiwa na shirika la Amref ambalo lilikuwa ndege ambayo ilikuwa inaelekea nchini Somalia katika mji wa Hargeisa. Tuangazie taarifa nyingine. Waziri